Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Antony Mavunde amewataka vijana nchini hususan katika jiji la Tanga kuitumia vizuri fursa ya mradi wa bomba la mafuta unaotarajiwa kuanza rasmi ujenzi wake mwezi Januari mwaka 2018. Naibu Waziri Mavunde ametoa wito huo jijini Tanga wakati akifungua mafunzo ya urasimishaji wa ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi. Betha Mambela anaripoti kutoka Tanga.
Ni zaidi ya vijana 700 kutoka maeneo mbalimbali mkoani Tanga wakishiriki mafunzo ya urasimishaji wa ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi. Mafunzo yaliyoandaliwa na ofisi ya Waziri Mkuu ikiwa ni moja ya jitihada za kuendeleza Tanzania ya viwanda. Mafunzo haya yamefunguliwa na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Antony Mavunde.
Lazima kama serikali tutengeneze mazingira rafiki ya kuwafanya vijana wa Tanga mwe mna sifa za kuajirika. Kama kuna watu wa kuchomelea hapa, kama kuna mafundi hapa, leo hii zikija kampuni hapa kwenye ujenzi, ukienda wewe kuwaambia kwamba ndugu yangu mimi ninatoka Pongwe, nafahamu sana kujenga, naomba nafasi kwenye kampuni yako. Dunia leo sio ya maneno, atakuuliza umesoma wapi, una ujuzi kutokea wapi. Hamkupata nafasi ya kusoma VETA, una cheti leo kupitia programu hii. Kwa tumekwenda kuongezea thamani katika kile ulichonacho. Ni nafasi ya ajira ya kipekee. Najisikia vibaya sana kama ndugu zangu wa Tanga hamtaiona hii fursa, na hii ndio sehemu ya kwanza ya kwenda kubadilisha maisha yenu.
Kaimu mkurugenzi wa chuo cha ufundi na mafunzo Stadi VETA mkoa wa Tanga, Yohana Mwenda, amesema kuwa mafunzo yamekuja kwa wakati kwa kuwa yanakwenda pamoja na kauli mbiu ya serikali ya uendeshaji wa sekta ya viwanda.
Programu hii ina lengo la kuwasaidia wanagenzi kupata kazi zenye staha na kuwajengea wanagenzi sio tu uwezo wa kushiriki na kushindana kikamilifu katika soko la ajira, lakini pia kuinua tija mahala pa kazi na kusaidia waajiri wenye makampuni kukidhi viwango katika eneo la rasilimali watu. Ni zoezi ambalo linakwenda sambamba na lengo la kuandaa nguvu kazi kwa ajili ya uchumi wa viwanda.
Baadhi ya vijana walioshiriki mafunzo haya wakaelezea matarajio yao.
Kuna viwanda vingi sana vipo na vingine vinakuja. Kwa hiyo ikitokea nafasi inahitaji mafundi, nina uwezo wa kwenda nikiwa nina cheti changu ambacho nimepata ndani ya mfumo huu. Hili ni jambo zuri sana kwa.
Kwa ushauri tu, na washauri vijana wenzangu waliokuwepo mitaani, naomba wajitokeze kwa wingi, wakisikia vitu kama hivi wasipuuzie, vina umuhimu. Kwa sababu wengine mtu utakuta huko mtaani, hakuna maana yoyote, ngoja tu nifanye shughuli zangu, waenda tu kupoteza muda. Sio kupoteza muda, unajijengea kitu baadaye.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.